Tutarudi hapo baadaye, ila kwa sasa katika taarifa ya kutamausha mtazamaji ni kwamba mwanaume mmoja na mkewe wamezuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha Langas mjini Eldoret kwa madai ya kumzika mwanao mwenye umri wa miaka 3 bila kuwa na kibali cha mazishi. Timothy Mbili Lihanda mwenye umri wa miaka 27 na Charity Jeruto mwenye umri wa miaka 21, wakazi wa kijiji cha Lenguse katika kaunti ya Uasin Gishu, walikamatwa na maafisa wa polisi baada ya mwanao Victoria Chelagat kutoweka nyumbani mwao. Kwa mujibu wa afisa wa upelelezi katika kituo cha ndogo ya Kapseret, Steven Munga, wawili hao wanashukiwa kumuua mwanao ambaye ana ulemavu na kumzika katika msitu wa Sengalo. Tujiunge na Elvis Kosgei kwa sasa.
Naam, Matambo, tumekita kambi katika msitu wa Sengalo ambapo ndio eneo mahususi ambapo tunaambiwa kwamba Victoria Chelagat, yule mwana wa miaka 3, alizikwa hapa na washukiwa hawa wawili ambao hivi sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Langas. Halikadhalika tunangoja mwanapatholojia, maanake tunaambiwa kwamba panahitaji kufanyika upasuaji ili waweze kubaini hasa kifo na chanzo ambacho kilisababisha mauko ya mtoto huo. Lakini kinachojulikana hivi sasa ni kwamba Timothy Lihanda pamoja na Nancy Jeruto wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Langas. Lakini eneo hili ambalo nipo hivi sasa ni katika msitu wa Sengalo katika eneo la Cherus, na ambapo muda ambao utakuwa mrefu patahitajika ile shughuli ya kufukua tena mwili upya ili baadaye waweze kutathmini hasa ni nini sababu kuu ambayo ilisababisha mauko ya Victoria. Hali kadhalika tunaona tayari maafisa wa polisi wameshika doria, manake wananchi walikuwa na jazba, wananchi ambao wanagamidha na hasira kuu, basi walikuwa miminika hapo ili labda kujaribu kuchukua sheria kwa mikono yao, lakini hivi sasa tunaona kwamba maafisa wa polisi wamechukua hatua hiyo ili kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anasogea katika eneo hili ambapo ndio tunaambiwa kwamba mwili wa mwenda zake ulizikwa katika eneo hili. Kikuu zaidi ni kwamba tutakuwa tunajaribu kuchanganua zaidi labda ni nini ambayo ilisababisha wazazi ambao ndio washukiwa hivi sasa waweze kufanya yale mambo ambayo yalifanyika, manake inabainika kwamba yule binti alikuwa mlemavu. Kwa hiyo ni jambo ambalo hivi sasa labda maafisa wa polisi ambao wanaendeleza uchunguzi watakuwa ni wenye kutupa taarifa kamili tujue hasa ni nini ambayo ilifanyika. Wengine wanasema kwamba huenda kutokana na ulemavu huo au hali ile ya unyanyapaa, basi huenda ikakuwa sababu kuu, lakini ni jambo ambalo Lofty Matambo, muda ambao utakuwa mrefu, tutakuwa tunatathmini hasa ni nini kilisababisha kifo cha Victoria ambaye tumezingira eneo ambalo walizikwa na wazazi wale. Kikuu zaidi vile vile utabaini kwamba hapa ni katika msitu, eneo ambalo wengi waongeza kubaini msitu huu wa Sengalo. Kwa hiyo Matambo, hatuna taarifa zaidi ila kungoja taarifa kutoka kwa polisi. Kuna maafisa wa upelelezi, kuna yule mwanapatholojia ambaye tayari atakuwa ni mwenye kutathmini hasa kufanya uchunguzi kubaini chanzo cha mauko ya Victoria. Matambo.
Shukran sana Elvis pale akifuatilia taarifa ile ambayo ni taarifa fumko. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kuisubiria kutoka kwake atupashe.